I don't think there is any government that has killed its people more than the Ruto government in history of Kenya. Kok onego ji of stress to ji bedo abducted to ok nwang' kumodhiye. High cost of living.
My great fans, mumeweza kusikia huyo ni Bishop wa ACK from Maseno. Ameweza kudestroy William Ruto na hii government yake. Ameweza kusema ya kwamba hii government yake hakuna government imeweza kuua watu wengi kuliko hii government yake. Huyu bishop ni tribe ya Luo na pia alikuwa anaongeleshea Waluo wenzake na ameweza kulecture Waluo akiwaambia kwamba wasishinde wakisema ati wako kwa serikali, ati ya kwamba hii serikali ni yao. Juu amewafanyisha mahesabu akawaambia ya kwamba kwa serikali CS kwa tribe ya Luo ni CS2 wawili, kwa side ya Mount Kenya ni CS wa saba na Mount Kenya ndo inachukuliwa kama opposition leaders. So ameambia Luo waweze kuangalia mbele na waweze kujua ni nani wataweza kuchagua hapo hivyo 2027. Can you check?
Because when Opiyo Wandayi is made a CS and Mbadi is made a CS, you are all over how you are enjoying in this government. The irony is, people from Mount Kenya have got 6 or 7 cabinet positions and over 6 PSS. And they're being treated as if they are in opposition. It is the Luos who are in the government. Who is mad in this arrangement? Maybe my mathematics is poor.
Baadaye ameweza kudestroy pia Kindiki juu Kindiki kazi yake siku hizi kama mumeweza kuona ni kwenda tu kupeleka empowerment, sijui ako empowerment Kisii, ako empowerment wapi, ako empowerment Meru. So hizo empowerment zake huyu bishop ameweza kusema hizo ni empowerment za ufala, za ujinga, juu hakuna vile unaweza peleka empowerment hizo sites, na pia kuna like doctors wanalia hawajalipwa mshahara, pia kuna workers hawajalipwa mshahara, kama postal workers walikuwa wamestrike all over Kenyans na hawakuwa wamelipwa mshahara, na pia hata saa hiyo hawajalipwa mshahara. Na Kindiki kazi yake tu ni kupelekwa empowerment, na mkumbuke pia SHA haifanyi kazi na kazi yake tu ni kupeleka empowerment. Can you check?
If you cannot pay people who have genuinely worked, and then you are running with the choppers that you are doing empowerment. Empowerment, my foot. Yule mtu wa soprano, leo ako sijui wapi, the next day ako somewhere because he's doing what? Anafanya nini? What kind of empowerment are you doing when genuine workers cannot be paid what legally belongs to them? The single most problem in Kenya is that people are competing at who can steal more than the other. We have a hungry government that is looking for any means of income so that they can fill their pockets. If you cannot pay people who have genuinely worked, and then you are running with the choppers that you are doing empowerment. Empowerment, my foot. Donge wawinjo ni empowerment, empowerment. Yule mtu wa soprano, leo ako sijui wapi, the next day ako somewhere because he's doing what? Anafanya nini? What kind of empowerment are you doing when genuine workers cannot be paid what legally belongs to them? We are in a sick nation. A very sick nation. Mnajua dereva akiwa shetani, eh? Na dereva akiwa shetani, mwisho wake tuko hatarini, and we must admit that.
So my great fans, hivyo mambo ndivyo ilikuwa pale hivyo side za Maseno. Alikuwa akiongelesha watu wa Maseno na ameweza kuexpose William Ruto mbaya, na ukiweza kuangalia hapa hivyo utaona ya kwamba ni ukweli, hakuna uongo ameweza kusema. Ameweza kufanya mahesabu zake vizuri sana ya kwamba CS wa Luo community ni wawili, au wengine ni from Mount Kenya, na Mount Kenya ndo wanasemekana wako kwa opposition. So anauliza ni nani wako kwa serikali? Obvious ni Mount Kenya. So my great fans, 2027 ameambia Wajaluo manzee wakae rada, waweze kuangalia mbele vile wanapelekwa na waweze kufunguka macho, wasiweze Kubebwa ufala ama kuwekwa kwa mfuko. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa. Wakenya wameweza kusema ya kwamba huyu Bishop mazee asiguzwe na serikali juu for now vile ameweza kuexpose William Ruto na kina Kindiki na hii government yake, mnaweza sikia ya kwamba ameabductiwa. So Wakenya wameweza kusema ya kwamba akiweza abductiwa tutasimama na yeye hadi aweze kuachiliwa, juu hii kitu imeweza kwenda viral hapa Kenya na ameweza kucongratulatiwa na watu wengi, na ya kwamba ameweza kuongea bila uoga na akasimama stand still na ukweli. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa. Continue subscribing to my channel, continue liking and sharing this video. Comment here down your opinion, and I love you all. Till we meet next time again. Thank you.